Kuna utafiti ambao ulishawahi kufanywa hapa nchini Tanzania na Dr. Lewis akishirikiana na timu ya Watanzania 20. Aliwahoji wanawake 420 katika jiji la Dar es Salaam, ambapo wengi walikiri kujichubua kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, wengi walikuwa na dhana ya kwamba weupe ni uzuri. Hivyo waliamini kwamba mwanamke unapojichubua na kuwa mweupe unakuwa ni mzuri. Lakini wengine walikuwa na dhana ya kwamba wanajichubua ili waweze kuwaridhisha wenza wao wanaopenda wanawake weupe. Kwa unakuta mwanamke yuko tayari kuingia kwenye hatari za kupata madhara makubwa na madhara ya kiafya kwa lengo la kumfurahisha mwenzi wake. Sitaki nielezee sana hapo, lakini unaweza ukajikuta unaishia kwenye maumivu makali kwa sababu ya kuingia kwenye athari za kiafya. Sasa kuna swali, je, ni madhara gani ambayo mtu anaweza kuyapata endapo atatumia vipodozi vyenye viambata sumu? Kwa sababu viko vipodozi ambavyo nakuta vijathibitishwa na TBS na vimeingizwa kwa njia za panya na vimeingizwa nchini, lakini vipodozi hivyo vina madhara makubwa sana. Havipaswi kutumiwa na wanawake kwani vina madhara makubwa sana. Lakini sambamba na hilo, kuna wanawake wengine ambao hawatumii tu mikorogo ya dukani peke yake. Wameenda mbali zaidi, unakuta kuna wanawake wanatengeneza mikorogo ya kijadi kwa kuchanganya asidi ya maji ya betri ya gari, dawa ya meno na sabuni ya unga. Jambo ambalo pia ni hatari zaidi kwa sababu wanazidi kujiweka kwenye hatari kubwa sana. Sasa tutaangalia ni madhara gani ambayo mtu anaweza kuyapata endapo atatumia vipodozi vyenye viambata sumu. Madhara ambayo mtu anaweza kuyapata, madhara ya kwanza ni saratani ya maradhi ya ngozi. Saratani ya maradhi ya ngozi. Madhara mengine ambayo anaweza kuyapata mtu ni saratani ya maradhi ya figo. Lakini jambo lingine, kupata michirizi ya kijani. Yaani unakuta kabisa kikawaida kuna wanawake ambao wanaweza kupata michirizi, lakini unaona kabisa hii ni michirizi ya asili ambayo inaweza kuwa inaashiria, wengi husema kwamba inaashiria kwamba huyu mtu ni mnene au atanenepa. Lakini sasa unakuta mwingine kwa sababu ya kujichubua anapata michirizi ya kijani ambayo kimsingi inakuwa ina mvuto mbaya sana. Lakini jambo lingine, kuna uwezekano wa kupata ugumba kwa wanawake ambao wanatumia vipodozi vyenye viambata sumu. Anaweza akapata ugumba. Lakini jambo lingine, kuwa na midomo mieusi. Yaani unakuta mtu amejichubua lakini ukimwangalia midomo yake inakuwa ina muonekano ambao sio mzuri. Na jambo lingine, kubabuka kwa ngozi. Kuna vipodozi vingine kulingana na zile sumu ambazo zinakuwa ziko mle ndani. Yaani unakuta ngozi yake inababuka na kuwa katika hali mbaya sana. Lakini jambo lingine ni kupata mapele ambayo yanasababishwa na vipodozi vyenye viambata sumu. Sasa hapa kwenye mapele kuna shida ambayo wanawake wanaipitia zaidi. Yaani unakuta baada ya kutumia vipodozi vinamharibu ngozi yake na vinamsababishia mapele makubwa usoni, na badala ya kuwaona wataalamu wa masuala ya ngozi waweze kumshauri, anaenda kwenye maduka ya vipodozi vingine, anawashirikisha wale watu ambao wanauza vipodozi, unakuta hawana elimu yoyote juu ya masuala ya ngozi. Kinachokuja kutokea ni kwamba wanamshauri atumie labda vipodozi vingine. Anapotumia unakuta vipele vinaongezeka zaidi, na mwisho wa siku anakuwa ni mtu wa kutangatanga, anapata shida na ngozi yake inakuwa na mavipele mengi usoni. Nadhani jambo la msingi hapo ni kuwaona wataalamu wa afya wenye wanaohusika na masuala ya ngozi, ambapo wanaweza kukusaidia zaidi. Lakini jambo lingine, kuna uwezekano wa kuzaa mtoto mwenye mtindio wa ubongo. Na saa zingine unaweza kuzaa mtoto mwenye ulemavu wa macho kwa sababu ya kutumia vipodozi vyenye viambata sumu. Kwa kuwa unakuta unapokuwa mwanamke anapotumia vipodozi vinaenda moja kwa moja mpaka kwenye mishipa ya damu ambayo kimsingi unakuta inahusiana na mtoto na madhara yanakuja Muathiri moja kwa moja yule mtoto. Kwa hiyo ni muhimu sana kuchukua tahadhari na kuwa makini sana katika masuala yetu ya ngozi. Ushauri ni kwamba endapo unahitaji kutumia mafuta fulani na au vipodozi fulani, ni muhimu sana kuwaona watu ambao ni wataalamu wa masuala ya ngozi au kuangalia zaidi, kwa sababu kila kitu kipo kwenye mtandao. Vipodozi vingi vimepigwa marufuku ambavyo watu wamekuwa wakivipenda, Tanzania wengi wamekuwa wakivitumia, vimepigwa marufuku. Nitakuwekea vipodozi ambavyo vina hatari sana kwa afya ya mwanadamu na ambavyo vinaweza kuleta madhara makubwa. Hebu fuatia video ambayo itakayofuata baada ya video hii. Asante na tukutane kwenye somo lingine.